Karibu tena Tubone Media, na leo tupo na breaking news kutoka kwa kiungo fundi Mligo, na kuna uwezekano mkubwa wa Anthony Mligo kuvunja mkataba wake na Simba. Na Mligo anadai Simba hela yake ya kusaini kama signing fee hadi leo bado anapigwa tarehe ambazo hazieleweki. Na Simba walimsaini Mligo kwa mkataba wa miaka 3, wakamwambia ajiunge na Simba kwenye pre-season huko Misri, kisha kumwahidi baada ya wiki 2 watamuingizia mzigo wake kwenye akaunti hela ya kusaini kama signing fee. Lakini baada ya muda huo kupita bila chochote, kijana alikumbushia juu ya malipo yake, ila cha ajabu alipewa majibu ambayo hayaridhishi. Kijana alifikisha malalamiko yake hadi kwa kocha Fadlu, kocha mkuu Fadlu, lakini jambo hilo Fadlu akaamua alipwe mara moja na ikaja kubainika ndani ya Simba kuna kiongozi mmoja amegoma kusaini cheki ya malipo yake ya kijana Mligo, na ukweli ni kwamba pesa ya kijana ipo inakwamishwa na kiongozi mmoja ambaye sababu zake binafsi hazijajulikana mpaka leo hii, ambayo amegoma kusaini cheki ya malipo ya kijana Mligo, ila Fadlu anamkubali sana kijana Mligo. Na mbaya zaidi, Mligo amegundua wachezaji wote wapya wa Simba tayari wamelipwa pesa zao za kusaini, yeye peke yake ndio bado, na hiyo inamuumiza kijana mpaka anafikiria kuondoka klabuni hapo. Lakini tunaingia moja kwa moja ndani ya Simba kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya Simba hawapo makini na cheki ya kusaini inazinguliwa na kiongozi mmoja tu. Sasa angalia sababu ya kiongozi mmoja inamfanya Mligo aondoke, na tukumbuke kwamba Mligo alisainiwa na Simba kutoka Namungo ndani ya na alisainiwa kwa mkataba miaka 3 na kujiunga na wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa 2025 na 2026. Na Mligo ni kiungo, anacheza nafasi ya kiungo, alisajiliwa na wekundu wa Msimbazi ili kuja kuimarisha kiungo cha kati, lakini sasa hivi anapigwa kalenda kwa hali yake ya kifedha. Sasa wewe shabiki, kama wewe ni shabiki wa Ubaya Ubwela, shabiki wa Simba au shabiki wa mpira, una maoni gani? Tukutane kwenye comment hapo. Je, nani anazingua kati ya Mligo anayetaka kuondoka klabuni hapo au kiongozi ambaye hataki kusaini cheki ya malipo ya kiungo Mligo? Tukutane kwenye comment hapo, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe channel yetu, na mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.